Vimeundwa. Tumetoka mbali, hatukuanzia hapa Country Bus. Mimi nimehubiri mpaka kwa mdomo, si kuanza na microphone. Hii mabasi, Roho wa Mungu ni zaidi. Nilikuwa naingia kwa hii mabasi, kitabu ifike Kangemi, nimemaliza ujumbe wangu, ninashuka naendelea na shughuli zangu. Huku Gikomba tumehubiri kwa mdomo, huku Gikomba. Kwa hivyo usije ukafikiria tumeanza hapa kwa microphone. Sasa nakumbuka miaka ya nyuma, kuna wakati nilipitia hali ngumu sana. Kuna wakati nilipitia hali ngumu. Saa zingine unapitia hali ngumu mpaka unaanza kujiuliza maswali. Unauliza, Mungu uko wapi? Kama wewe ni mtumishi unajiuliza, Mungu uliniita ama nilijiita? Yeye unajaribu kuangalia Mungu haumuoni kwa hiyo situation. Unaona ni kama mbingu imenyamaza. Ukiangalia mbele giza, ukiangalia nyuma giza, mpaka unashindwa msaada utatoka wapi? Kuna kipindi mke wangu alikuja akagojeka sana, mke wangu, sio mwezi moja ama miezi mbili. Kwa hivyo ile pesa yote tulikuwa tumejiwekea yote ilienda na ile matibabu. Maana alikuwa anaenda Kenyatta, akikaa wiki moja tena amezidiwa, tunamrudisha tena Kenyatta. Akikaa tena kidogo tunarudisha Kenyatta. Mpaka ile hazina yote tulikuwa tumejiwekea yote ikaisha. Hata kulipa nyumba ni shida. Na unajua malandlord wa Nairobi vile walivyo. Ukichelewa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, usipolipa anakutumia notice nyingine. Sasa ifikie kiwango, ilifikia hiyo kiwango, sina mbele, sina nyuma, sina namna yoyote, sina mtu naweza nikapigia simu nimwambie iko na hivi na hivi na hivi, simama nami, hakuna. Ni wewe na Mungu wako. Ndio nakwambia, nakufundisha sasa kupitia kwenye jangwa, kupitia kwenye jangwa ya kiroho, kupitia kwenye jangwa ya kiroho. Mungu anasema kwamba hata kupungukia, hata kupungukia, atatuma kunguru. Sasa nakumbuka nilipochelewa zaidi ya miezi mbili, landlord aliamua kuja mwenyewe. Landlord aliamua kuja mwenyewe asubuhi mapema. Kwanza sio ile kwa heshima. Unajua malandlord nao kwanza Nairobi, sio ile kugoka kwa heshima. Unajua hii ndio heshima. Lakini landlord ho, na wengine kujaga na kachuma, hawataki waumie mkono, nakuja na kachuma. Yaani mpaka majirani wajue nadaiwa na landlord. Sasa hiyo siku alikuja asubuhi mapema, na mimi natoka nafungua mlango. Landlord hata salamu hataki. Najaribu kumwamkua, shikamoo mzee, habari ya asubuhi, hataki salamu. Ananiambia yeye, sasa wewe ndio unasema wewe ni mhubiri. Mhubiri gani mpaka unashindwa kulipa nyumba? Huyu ni Mungu gani unayemhubiri? Si uachane na hiyo kuhubiri ukatafute kazi nyingine kama umeshindwa kulipa nyumba. Mbona unataka tusumbuane? Majirani wale walikuwa wamefungulia redio wanaizimaga tu pole pole. Zimaga pole pole. Ndio wasikie sasa pesa vile anavyosomewa na landlord. Yeah. Landlord mpaka ananiuliza, Mungu gani huyo unayemhubiria? Mungu gani unahubiri? Kama umeshindwa kulipa nyumba, si urudi ushago. Mbona unataka tusumbuane na wewe? Niliposikia ati ameuliza Mungu gani huyo ambaye huwa namtumikia, hiyo ikaniguza mpaka ndani ya moyo. Ikaniguza mpaka ndani ya moyo. Saa hiyo majirani wametoka nje mpaka wanapigana high five. Kanajifanyaga hapa kuongea kwa lugha usiku wa manane uanga hatulali juu ya kuomba. Sasa kama kipata leo, wacha tumuone. Hiyo kuomba kwake usiku wa manane, wacha tuone kama itamsaidia. Najua sisi warokole bwana tuko kwenye shida bwana. Maana majirani, watu wa mataifa wanatuangalia tu namna hiyo. Wengine hata kutusema vibaya. Wanataka waone Mungu wetu yuko wapi. Sasa landlord aliponiambia tu namna hiyo, nikamwambia landlord, fanya hivi. Kuja jioni uchukue hiyo pesa yako yote ya hiyo miezi unanidai, kuja jioni uchukue hiyo pesa. Hadi akaniambia umeshindwa kulipa hiyo miezi yote, sasa unaniambia nikuje jioni nichukue hiyo deni yote. Ngoja nikuje nikute una pesa. Nakuja na kifuli.
Funga hii nyumba yako. Landlord akaenda. Sasa nikabaki na shida nyingine ya mke wangu. Mke wangu naye akaniambia, sasa unamwambia kuja jioni. Si ungemuomba tu akupatia angalau kama wiki moja uwe umetafuta tafuta kitu ya kumtuliza. Sasa unamwambia kuja jioni. Utakuwa umetoa wapi hiyo pesa? Anatudai sasa miezi mitatu. Utakuwa umetoa wapi hiyo pesa? Kaona huyu mke wangu naye imani yake imekuwa ndogo. Kaona huyu atanivuta imani yangu. Mimi nilienda pale pembeni mwa kitanda nikapiga magoti yangu. Kamwambia Yesu, umesikia vile landlord ameuliza. Hata ni Mungu gani huyo ambaye huwa anamtumikia? Sasa Mungu nataka ujidhihirishe. Ndio landlord ajue ni Mungu gani anayemtumikia. Mimi nilipomaliza maombi yangu hiyo siku nilikuja kuhubiri hapa Gikomba kwa mdomo. Wacha hii maspika. Tumeanza naye baadaye. Hapa Gikomba kwa mdomo asubuhi mapema. Asubuhi mapema nikatafuta mahali kuna junction, watu wanaenda hivyo, wengine wanaenda hivyo, nikasimama hapo katikati. Asubuhi mwendo wa saa 3, saa ile inaelekea, niko hapo. Kaanza kuhubiri. Watu wanaguswa na neno, mmoja anasimama hapo, mwingine anajifanya ni kama asikilizi, amesimama hapo, lakini dakika mwisho naona amekugeuka, amekuangalia. Baada ya muda nikajikuta niko na watu kama 30 wanasikiliza mahubiri. Alafu ikafikia wakati sasa nimemaliza mahubiri, sasa ni wakati wa kusimama na mtumishi wa Mungu. Amini ukose kuamini. Zaidi ya watu 30 walinitolea sadaka 15 bob, shilingi 15. Nikainua juu. Nikamwambia Mungu, unasema tushukuru. Hata kwa hii kidogo ninashukuru Bwana. Na wengine wangetamani kutoa wana, Bwana aende kuwafungulia milango. Amen. Mi Biblia yangu nikaa nafungua mfuko ndio niweze kuirudisha kwa mfuko, niende nitafute mahali pengine niendelee kuhubiri. Wakati nimeinama hivyo nang'ang'ana kufungua ile mfuko niingize Bible, mtu tu alikuwa anapita hapo. Mpaka leo huwa natamani nimuone angalau aniambie jina yake. Mpaka leo sijawahi jua jina yake. Mtu tu alikuwa anapita hapo. Alafu nikasikia ananisalimia, akaniambia habari yako mhubiri. Kaitikia amen. Ah, unafanya vizuri sana kuhubiria watu. Endelea kuwatangazia neno. Mimi nang'ang'ana tu maana nimevunjika moyo shilingi 15. 15. Na labda ananingojea. Mimi hata sina shughuli na huyu ananiambia endelea. Si wewe na wewe senda, mimi natafuta mahali pengine. Kahubiri. Nang'aa kufungua vile mfuko niingize Bible. Yule ndugu naye kumbe anaongea na mimi, nikaona amesita kidogo amesimama. Akarudi mahali nilikuwa nimesimama. Akaniambia, Roho ananionyesha tu nisimame na wewe. Alirudi kwa mfuko tu namna hii, akachomoa bahasha. Unajua bado nilikuwa nimeinama naingiza Bible kwa mfuko. Kanipa ile bahasha. Kaniambia mimi Roho ananionyesha tu nisimame na wewe. Kanipa ile bahasha. Na nabakia najiuliza, Mungu amejibu maombi ama hii bahasha imebeba nini? Wakati naendelea kuwaza nikaona si nimuulize kwanza jina yako. Kumbe alinipea bahasha na akapotea katikati ya watu. Mpaka leo sijawahi muona. Kile najua tu alikuwa amevaa suti ya ule. Yaani ile inaitwa condry. Koti ilikuwa condry, longi ilikuwa condry. Lakini mpaka leo sijawahi muona. Mimi nikabaki na ile bahasha yangu. Nilitafuta mahali kulikuwa na kibanda, wale wamama wanauza chai kule Gikomba. Kuna mahali wametengeneza benchi hapo, mahali iko wazi. Mimi nilienda nikakaa pale. Sasa hata niko na ujasiri, wacha ile 15 bob. Najua hapa Mungu ametenda. Kafungua ile bahasha. Kufungua bahasha mpendwa, 1000 moja ndio zilikuwa zimetoka zile 1000 moja. 1000 moja, 7,000 ndani yake. Yaani nakwambia nililia machozi pale, nikalia, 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 alafu nikapanguza machozi yangu. Nikasema moyoni, leo landlord aliuliza ni Mungu gani ninayemtumikia. Leo anaenda kumjua Mungu wangu. Bahasha yangu nikaiweka kwa mfuko. Sikuacha kuhubiri. Ndio maana huwa nakwambia ukibarikiwa usiache kazi ya Mungu. Usisahau mahali Mungu amekutoa. Unajua shida hapo ndio tuna make mistake. Mungu anapokuinua, anapokubariki, hata kanisani hauendi, hata kuomba hauombi tena. Unasahau baraka yako mahali imetoka. Hebu nipungie mkono. Kaeka bahasha yangu kwa mfuko, nikaendelea na shughuli zangu. Nikaendelea kuhubiri. Jioni nilipokuwa narudi kwa nyumba, nikakuta ndugu yangu mkubwa, yeye ndiye first born. Yaani yeye ndiye wa pili. Kuna last first born ndiye anakuwaga dada, aliaga.
Sasa kuna second born, ndio huyo ndugu yangu. Nikakuta ametutembelea, amekuja kutujulia hali. Maana alikuwa amesikia mke wangu ni mgonjwa. Sasa yeye alikuwa safarini, ndio amerudi kutoka safarini, anataka kutujulia hali. Nikakuta amekaa pale na mke wangu ameongea ongea. Kwa hivyo nilipoingia hivi, ndugu yangu akaniambia, hata nilikuwa nakungojea tusalimiane, kwa vile masaa imeenda sana, nitakuja kesho tuongee zaidi. Ndugu yangu naye akarudi kwa mfuko 3,000. Akaniambia hii nunueni maziwa. Wakati ndugu yangu alitoka tu namna hiyo, nikasikia kwa mlango kufungua landlord. Na sio mchezo, serious, mkono mmoja ameshika kifuli. Hata sikubishana naye, sikuongea naye. Mimi moyo najua Mungu ametenda. Si aliuliza ni Mungu gani ninayemtumikia? Kahesabu ile pesa yote. Kwanza niliweka kwa heshima tu kwa bahasha vile ilikuwa. Ndio naye aweze. Unajua ni vizuri saa zingine watu wamuelewe Mungu wako ni Mungu aina gani. Wamheshimu Mungu yako. Vile tu ilikuwa, nikaongezea na ile ya ndugu yangu yote pamoja hapo. Nikamwambia landlord, kamata. Landlord anachukua ile pesa, akaihesabu, akaihesabu. Roho Mungu akamguza. Katikati ya ile zile pesa akachomoa 1,000. Akaniambia kwa sababu ya uaminifu wako, uliniahidi nikuje jioni nichukue pesa, na kweli umetimiza. Kwa sababu ya uaminifu wako, hii 1,000 nunueni maziwa. Sasa nikabaki pale naelezea mke wangu jinsi Mungu ametenda, jinsi Mungu ameonekana. Nikasikia tena kwa mlango landlord. Kashindwa mahesabu haijaingiana. Kwani alikuwa ananidai ngapi? Landlord kurudi akaniambia, aisee, nimekuwa nikitafuta mtu mwaminifu kama wewe, awe anaangalia hizi nyumba zangu, na kwa vile nimekupata leo na nimeuona uaminifu wako, kuanzia leo wewe hautakuwa unalipa hii nyumba, utakuwa unaangalia hizi nyumba zangu, kukiwa na shida yoyote unanijulisha. Mpendwa, umewahi kaa nyumba ya bure Nairobi? Umewahi kaa nyumba ya bure Nairobi? Nakwambia wale majirani walikuwa wananicheka wakati ule nikisomewa na landlord. Ilikuwa inafika tarehe kama ya leo. Kwa mlango niko kwa mlango. Umelipa nyumba, leta risiti nione risiti. Tulianza kuheshimiana. Amen. Ni ombi langu Mungu ajitukuze na maisha yako. Wewe ambao unadharauliwa sasa hivi, wewe ambao watu wanakutukana, wewe ambao watu wanakuona bure, wacha Mungu ajitukuze na maisha yako. Kwa hiyo hali unayopitia, kwenye hiyo jangwa unayopitia, wacha Mungu ajidhihirishe, wacha Mungu akuonekanie, wacha Mungu atume kunguru alivyotuma kunguru wakati wa Eliya. Yeye ni yule jana na leo, hajabadilika hata leo anaweza. Simama kwa miguu yako miwili. Simama kwa miguu yako miwili.